Hapana, hapana.
Unamguzia nini? Unamguzia nini?
Unaniharibia ndoa yetu.
Ati nini?
Kwa nini?
Unamguzia nini? Hebu mwache,
Wewe toka uende, toka. Toka uende kasia wewe.
amenisaidia alafu unataka kumpiga.
Aje. Toka uende. Mbona unataka kuniharibia maisha yangu wewe?
Ngoja. Ati nini?
Anataka ndoa yetu iharibike.
Ati nini?
Ah?
Ati nini wewe?
Anataka ndoa yetu iharibike.
Wagoja.
Unaweza msikiza huyu?
Nikulelea watoto.
Ah? Sikatai. Sasa unaweza mkusikiza huyu?
Nikulelea watoto. Nikufungulia hadi saloon.
Ah?
Eh?
Hapana, mimi sasa siwezi kubali hiyo.
Ati hapana, fanya aje?
Siwezi kubali. Aje sasa?
Unaona kenye nimeamua.
Mimi watoto wangu.
Kumbe hata huo mtoto si wangu.
Aje sasa? Tumekaa na miaka ngapi?
Si ndio hiyo text naona?
Si tumezaa na wewe? Hapana. He, huyu huwezi msikiza.
Hiyo lazima. Ati nini?
Hapo toka mbele atoke mbele yangu hata aende.
Ogoja. Ati anatoka nini? Anatoka nini? Ndio. Anatoka nenda wapi?
Ah!
Ati anatoka nenda wapi?
Wewe toka, unaniharibia. Unaniharibia ndoa.
Anatoka nenda wapi?
Wewe.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets. Of course, this is the most amazing channel. Eh? Naona hapa hivi nisha spot couple. So, in every month kuna place ambayo nasemanga it's a blessings zone. This was my blessing zone. This is where I did the biggest show ever ambayo ilikuwa inaitwa Dada Sarah, Matthew, Kate. This is where all started. Eh? And I'm once back again here. I don't know kama bado mambo itakuwa vivyo hivyo. Hai, ni ajeni?
Poa sana.
Sijui mbona nikufananisha ama ni mimi tu na kuangalia una look familiar.
Ai, ndugu yangu labda umenifananisha.
Ah, umetoka wapi?
Eh. Mimi nakaa huku Mwiki na niko shughuli zangu hapa na mke wangu.
Ah. Oh. Oh.
Ndio nimesema acha tuende tununue.
Wewe ni Mkenya?
Mimi ni Mkenya.
Ah.
Eh.
You look like my brother from Nigeria.
Ai ai ai.
Ah, la, la, nakufananisha.
Ah, hiyo na.
I think ni juu ya ndevu.
Ah, ni ndevu.
Eh,
Lakini nakubali kwa zote.
eh.
Lakini mimi ni Mkenya kama wewe ndugu yangu.
Oh, mi si Mkenya.
Aha.
Mi ninatembea tu hapa.
Aha.
Mi ni Mnigeria.
Ah.
Mi ni the chief from Nigeria.
Aha.
Niko huku actually.
Aha.
Nataka kufanya kitu naitangwa interculture mingling eh.
Aha.
Najua unaweza sikia niko na Kiswahili poa sana. But ni vile nimekaa huku sana.
Eh, ni kweli. Kweli.
Sijui kama unataka kujua part of my story.
Ah, tunaweza taka kujua, unajua watu.
So what I do for a living eh?
Aha.
Mkiangalia pale niko na kamera.
Mhm.
So I create awareness about people, about marriages, relationship, vitu kama hizo.
Aha.
I don't know if you guys can be interested for 1 minute only eh?
Aha.
At least to hear your side of the story and I also share my side of the story about relationship na ndoa.
Ah, iko sawa.
Mko sawa? Si tukaribieni pale hivyo.
Tuko sawa ndugu. Aha.
Kidogo tu nikuweke mic eh.
Aha.
Na mnakaa fiti?
Ah, shukran.
Kwani ndio mnaenda date? Tunaona ni kama pia mna match match.
Eh, ah. Eh.
Eh?
Ah, nimesema nilikuwa nimetulia kwa nyumba, nimetoka hali zangu za kazi.
Eh. Eh.
Nikasema acha nitembeze mawife kidogo.
Oh.
Tuende shopping hapa kwa supermarket kidogo, hata ni buy shopping 1 2 1 2 juu ya watoto.
Oh. Uh-huh. Oh yeah.
Eh.
Hiyo nao ni kitu very important.
Eh, alafu unajua kesho ni tarehe 12.
Oh, haya, by the kesho ni holiday.
Ah.
Kesho ni holiday, saa lazima niangalie familia. Si unajua mwanaume kuwa na familia ndo kitu ya maana sana.
Ni ukweli. Aha. Hiyo ni kitu very important.
Eh.
Eh.
Ah.
Mm.
Na hii ni ndoa ama ni relationship?
Ah, hii ni ndoa
Oh, ni ndoa.
Hii ni ndoa hii.
tumekaa miaka kaa 7.
Yeah.
Ah.
Eh.
Na hamkai.
Ah.
Bado mnakaa majenzi.
Ah, jenzi ya.
You guys, hata hapa tuko. Hapa tuko sawa?
Ah.
Naomba tusonge kiasi.
Mhm.
Tunaweza kuja hapa tu.
Yes.
Hapo hapo hapo. Hata baby girl kuja hapa.
Mhm. Hapa.
Hapo hapo. Hapo angalia tu hivi.
Aha.
Hivyo, si ndio?
Mm.
Tuko aje hapo? Hapo naomba tuko poa sana.
Mhm.
You guys look good.
Ah, thank you very much.
Mnakaa poa pamoja.
Ah,
Mna
Yeah, thank you very much.
asante, asante.
match yani.
Yeah. Ni mapenzi tu pia Maulana.
Ah.
Ah,
Eh.
Ah.
hapa nayo inaonekana ulijituma.
Mm.
Lazima ndugu yangu, si unajua lazima unaangalia kitu yenye hata wewe ukitoa unakuwa na furaha pia wewe.
Hapo nayo ni kweli.
Ni kweli.
Kitu hata wewe Watoto wamfanane.
Ah, uogopi. Hata ukitembea hivi unajifeel gentleman.
Yeah.
Yeah.
Unajua kuna mtu unaweza kuwa na yeye unasema Mungu akina kuomba watoto wasifanane na huyu.
Eh,
Ni kweli.
oh, yo.
Ndio watoto watakaa sura gani?
Yeah, ni kweli. Ama ule mwenye bado mkitembea na yeye, wewe unatembea huko mbele, yako nyuma.
Ah, si tuko sawa.
Inataka saa zile mnatembea pamoja na kutembea pamoja, hiyo ndio Mungu hadi ana bless na blessings zinakuja mingi mingi.
Ni ukweli. Ah, napenda venye uko very religious.
Yeah, Aha.
So ndio mimi si Mkenya. Unfortunately I'm a Kenyan, eh? Ni vile tu nilikuwa nataka ku get your attention. Si ndio?
Yeah, yeah.
Ndio at least tuweze kuongea na nyinyi maneno mawili matatu. Na naona mko jovial tu kama mimi.
Ni kweli. Yeah.
Mi hakuna mtu upenda kwa hii dunia, kwa hii life kama msee tuna vibe.
Ni kweli.
Unajua hujui mambo ya kesho.
Ni kweli.
You never know about tomorrow.
Ni kweli.
So when you have time, enjoy life.
Ni kweli.
Si ni kweli?
Ni kweli hapo.
So what's your name?
Kweli hapo. Mi naitwa Redempta ama Chantel.
Oh, Redempta. Redempta who?
Mi ni Mkamba, naitoka Vingi.
Oh, Kavingi.
Yeah.
I had a friend alikuwa anaitwa Redempta Nzusio. She was also a Kamba from Bon. Na wewe bro?
Mimi naitwa Kevin Etieno.
Oh, Kevo. Oh, Atieno.
Otieno, Otieno, yeah.
Oh, Otieno. Oh, A ni dem.
A ni dem.
Oh, ni
O ni kijana.
Oh, Otieno.
ni Jacob.
Eh.
Ah.
Nikasema acha nitoroke huku Nyanza kwetu kidogo. Ai, nikimbia hadi huku Ukambani ni intermarriage.
But unakaa Bontao kiasi.
Yeah.
Eh.
Unakaa Bontao. Eh?
Ni kukaa ni hali ya kazi huko ndio imefanya nikakuwa hivyo.
Oh.
Eh.
Unajua kuna ile ka accent tu we Luos have.
Ah, ni kweli.
Eh, si ndio?
Eh.
Yeah, so you guys, by the way mnakaa fiti.
Ah, shukran.
Asante.
This is the second couple napatana nayo leo
Asante.
Aha.
ya Mkamba na Mjaluo.
Ni kweli.
Kwani nini siku hizi Wakamba na Wajaluo umeingiana sana?
Unajua sasa hii tuna intermarriage.
Yeah.
Tunafaa tuki intermarriage ndio at least una mbegu zi supply.
Yeah.
Wakenya sasa unaona tupunguzie ile ukabila, unaona venye kuna ukabila.
Yeah.
Sasa unaona tuki intermarriage hivyo pia sisi tunapunguza ile ukabila.
Yeah. Yeah.
Eh.
Kama kwa hii ndoa hamwezi ongea Kijaluo.
Eh, hatuwezi ongea Kijaluo, hatuwezi ongea Kikamba.
Na pia hamwezi ongea Kikamba. Ni mnaongea lugha kila mtu ana understand.
Anaelewa, ni kweli.
Ah, mlipatanaje by the way?
Eh. Nipatana naye kwa kazi.
Oh.
Eh.
Uh-huh.
Mi ni electrician by profession.
Ah.
Eh.
Haukai na wewe umepiga luku.
Eh, ni masaa ingine.
Naona kwanza kingozi kiatu, sijui kama director unamulika. Director. Hebu mulika hii kiatu inakaa ni ngozi ya nyoka hii. Hii kiatu ni ngozi ya nyoka original.
Eh.
Eh? Hii ni ngozi ya nyoka by the way, real.
Ni
Ndio.
ni kweli.
Hey, umepiga luku lakini pia Mkamba anajuanga kupanga bwana vizuri.
Eh, nafurahia, nashukuru Mungu kwa kunipatia yeye.
Eh.
Ananipanga mzuri na watoto wangu wako salama.
Yeah.
Tunaendelea mzuri na hiyo ndo mapenzi hadi venye nilikuwa tu naombanga. Inaona ananitimizia hivyo.
So ulikuwa unaniambia wewe mlikuwa kwa hali ya kazi mkipatana.
Mi ni electrician by profession. Sasa hizi hali yangu ya kuenda kwa macontract hivi kuchukua contract, nikaenda nikapata contract na hapo ndo nikamwangukia, nikaona hakuna kamsichana kananifurahisha hapo.
Yeah. Yeah.
Nikasema acha nimsalimie hapo, tuanze maneno mawili matatu tujuane.
Yeah.
Kaniambia kwao ni Ukambani, kamwambia kwetu ni huko Nyanza, kama anaweza muiba tuende nimuonyeshe masamaki kubwa kubwa hivi kidogo, aswimu aone bahari bahari eh.
Muta.
Ah, maana hivyo hivyo tukaendelea kama tuka court for 2 years hivi.
Ah.
Court after 2 years, nikaona vibe yangu na yake tunapelekana, ni mtu ananielewa na mimi namuelewa.
Zinapelekana.
Nikaona kitu kizuri nilete mtu akaya kwa nyumba, ndio hata mimi ako ananifulia hii nguo yangu, ananipigia shati yangu pasi na ng'ara hivi, nikimwacha hapo akiangalia watoto nasikia hata nikienda kufanya kazi najitia bidii, najitia bidii.
Hiyo ni kweli. Oh. Niko sure pia yeye kuna kile uliona ukaona huyu tunawezana huyu.
Mi nilimpendea juu niliona ako na bidii kwa kazi. Alitulibidhi venye alileta kwa nyumba, niliona alituweka vizuri.
Oh.
Yeah.
Si malooks.
Ai, ako sawa.
Ah, malooks. Si the malooks nini nini? Ah, lakini pia niko sure ungepatana tu na jamaa kai hivi, tall, dark and handsome.
Na sisi. Wacha. Mi niliangukia hapa. Nikaambia Mungu ni asante.
Ah.
Yeah, nashukuru.
So aliringa by the way.
Mara ya kwanza kwanza aliniringia, si unajua lazima mwanamke akubalingi hivi siku ya kwanza. Sasa unajua lazima aringe juu anaona mtu amevaa overall, anaona huyu
Nilikuwa nataka mtu wa suti.
Nataka mtu wa suti. Nikamwambia "Ah, hii ni kwa muda, hii ni masaa. Ikifika masaa ingine nikibadilika hata huwezi sema ni mimi." Akavumilia na hapo after kazi hivyo hivyo kaendelea endelea endelea hiyo courtship yetu ya 2 years. Ile yenye siku moja anang'ara namtokelezea, siku ingine anavaa tu overall namtokelezea, na hivyo hivyo akafurahia. Nikaona ni mzuri nilete mtu kwa nyumba, na venye nimleta kwa nyumba nimeona tangu nianze kukaa naye kwa hiyo miaka 7 na amenizalia watoto wawili, nimeona yenyewe ananiweka mzuri na watoto wangu naona yenyewe wananawiri. Kwa hivyo hapo nashukuru pia Mungu na namwambia asante sana kwa kunipea mtu mzuri na anazidi tu kunibariki tu.
Mbona mlikaa hivyo for long mkidate? 2 years ni mingi.
Ni mingi.
Hey.
Haya, unajua kitambo mimi nilikuwa nashindwa, nilikuwa tu naogopa.
Kwani haukuwa sure nayo?
But nashindwa huyu sasa, hey, tutawezana naye kweli? Eh, nasema hapana.
Ulikuwa unaogopa nini?
Unajua sasa mambo ya ndoa nilikuwa tu naogopa ogopa kwanza. Yeah. Nikashinda mimi naweza kaa kwa mwanaume ama
Hey, unasikia alikuwa anakuogopa?
Mara ya kwanza.
Hatari.
Yaani Hapana, unaona mwanaume lazima pia haufai kila saa ukichekacheka kila saa kila saa hapo kwa nyumba, utaharibu maneno.
Unasema unakaa red flag.
Kuna saa zingine unakuwa mkali hadi mtoto, si unajua ukichekacheka naye sana atalamba sukari. Kuna saa akilamba sukari unamtolea macho unamwambia. Yeah.
Lakini nashukuru hajanigonga ama anifukuze.
Oh.
Tumekaa vizuri sana.
Yeah.
Yeah.
Hakuangi violent. Oh, wow.
Uko sawa.
Sasa mmenifurahisha by the way. Najua kunifurahisha niko na kazawadi yenu kidogo hapa. Sijui kama mtaichukua ama mtasema ni Illuminati.
Mbona tukatae zawadi?
Unajua watu wakipatana na stranger alafu wapewe zawadi, wanasema, "Eh, hiyo ni Illuminati." Ah. Okay, hii ni clean money eh. Niko na 30,000 with me.
Wallahi.
Na hii pesa nataka niwapee, but itakuja na condition. Mniruhusu niwapee conditions. Kwa sababu hii pesa si ya wizi na hii pesa sijaokota, sijapewa.
Ni kweli.
Ni mimi mwenyewe nimejitolea.
Umejitolea.
Mko loyal kwa hii ndoa yenu. Like hakuna mtu ako na mpango wa kando, nyinyi wote wawili.
Haya, mimi ndugu yangu, hapana. Mimi nitoke kazi, niende nishughulikie familia yangu. Nikitoka kushughulikia familia yangu, nikuje kwangu. No any other business apart from work only.
Ni hiyo tu. Wewe unafanya job gani?
Ya salon.
Oh, salon.
Yeah.
Are you loyal to him?
I
Ile unamcheat?
Sijawahi.
Oh, hujai mcheat.
Yeah.
So, nataka nijiconfirmie mimi mwenyewe. Najua kuna kusema na kuna ukweli.
Ni kweli.
Hapa tu. Kwani umesikia nikiongea kuhusu
Kwani unaogopa?
Niko sawa.
being loyal?
Siogopi.
Simama tu hapa umwangalie vizuri hapo. Unasikia Kenya amesema? Ama hujasikia nimegusa hiyo mambo ya kucheat? Akaanza kurudi.
Hadi nikashindwa, mbona
Ni nini sasa? Hapana, niko hujasikia?
sijawahi sikia.
Alafu, si tuko sawa.
Na nafurahia.
100% sure that you're loyal to him.
Yeah. For sure.
Can you guys prove?
Yeah, we can prove.
Unajua tuta prove aje? Juu mimi siwajui, tunapatana hapa tu sahi.
Ni kweli.
Nataka niangalie simu yako tukiwa na yeye na wewe yake tuangalie tukiwa na wewe.
Haina shida.
Simu. Mko comfortable?
Simu tu peke yake.
Eh, hivyo tu.
Only.
But kumbukeni kama kuna mmoja wenu mwenye hayuko loyal, do hakuna.
Ukipata mimi na mcheza hakuna pesa.
Hiyo pesa imeenda.
Na yeye nikipata na mcheza hiyo pesa.
But uzuri hata kama mtapata hivyo, si uzuri utakuwa unajua anakucheza.
Kweli hapo tutajua ukweli.
Na pia wewe si utakuwa unajua anakucheza. Hiyo hiyo. So it's a win-win.
Hiyo iko sawa juu.
Simu yako unaguzanga? Yake unaguzanga?
Eh.
Naguzanga.
Ile unaipitia ile ndani.
Labda kama imepigwa nichukue nimpatie.
Umpe. Hivyo tu.
Hivyo tu.
Sikuipitia tu kuangalia.
Sasa mimi nitoke niende kazi nirudi jioni. Uchovu. Sasa most of the time utapata ni yeye anatumia yangu. Juu labda nienda nimwambie shika hii babe enda Lipa kitu fulani. Hiyo tu most of the time. Lakini yake wewe unipate, ai, siangaliagi juu namuamini.
Yeah.
Eh.
Ah, bas, leteni hizo simu tuziangalie. Leteni hizo masimu tuziangalie. Tuanze na yako. Niweke password.
Nikuwekee password.
Usidelete anything.
Ah, siwezi delete ndugu yangu.
Si ndio? Usidelete anything
Niko sure. Mbona ni delete?
ndio nikiangalia kila kitu na make sure kwamba iko na nini? Kwamba ni real, si ndio? Na hata naenda direct kwa messages, eh?
Eh, ndio tupate hii 30,000. Eh, naitamani kwanza venye kesho ni holiday.
Yes, ndio.
Nilale mpaka saa 5 at least kesho sitakimbia kutafutana na kazi.
Ah?
Eh.
Oh, unaona hata your mama amekutumia hapa hivi maombi hapa hivi, anakuambia morning my son, may God watch over you the rest of this year. Praise be to God. Oh, hey, you have a very good mom, eh?
Yeah.
Ama si mom, ni mtu tu umesema mom.
Yeah. Ah, huyo ni mama yangu mzazi.
But nimeangalia nikaona actually most of the things anakutumia ni za Biblia.
Nini? Yeah, ni yeah.
Oh. He seems to anaonekana anakupenda sana.
Yeah, unajua mimi ndo kijana kwa familia yetu.
Hey.
Kwa hivyo lazima mama nilinde mzuri.
Oh. Yeah.
Yeah.
Umemsave aje?
Memsave sweetheart.
Oh.
Ah.
Oh. Wewe umemsave aje kwa simu yako?
My love.
Anapenda kuita jina gani ya kimapenzi? Ma hiyo mliachia dating.
Well, ananiita tu babe.
Babe. Ninataka kusearch hapa. Na naona tu inatoka kwako. Ndio.
Ananiita babe.
Mara ya mwisho uliguza hii simu ni lini?
Mimi jana nilikuwa nayo usiku.
Ah. Jana. Uliipitia?
Yeah, haya nilipitia.
Ah. Uko sure bro, haiwezi kuwa na messages.
Eh.
Kama huyu ameangalia na mkue pamoja.
Eh, hizi unajua tu angeona tu hivi.
Eh?
Ah, tungekuwa pamoja saa hii ingekuwa shaleta maneno mingi.
Angekuwa sha
Si unajua wanawake venye wanahuanga.
Eh. Kwa nini unakaa na wasiwasi mama?
Mimi sina wasiwasi.
Ah.
Ah, mimi sina wasiwasi.
Sure.
Mbaya niko Ah, ah.
Usidelete anything. Ah. Hapo angalia tu pole pole.
Kweli.
Si ndio?
Eh.
Si unaona hata haka nimeangalia tu quick fast.
Eh.
Hata hii unipe time tu niangalie quick fast, si ndio?
Quick fast. Ah, baby 30,000 tumechukua wala.
Eh. Ah, acha tu.
Ah.
Kesho ni pilau.
Eh?
Kesho ni pilau.
Kesho nataka unipikia pilau na nyama?
Eh, pilau walai.
Ah, nice. Na usisahau kachumbari.
Eh, siwezi sahau hiyo. Najua naipenda sana.
Nani huyu mwenye anakuambia you're not picking my calls? Are you sure you are okay or you are somewhere you don't want me to know?
Ah?
Ati?
Tunasema?
Hii message.
Aiwe.
Ati we?
Kuja kuja tu hata hapa.
He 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 he.
Songa songa tu hapa, acha nikae katikati yenu. Acha nikae katikati yenu. Kuja tu hapa.
Wewe sasa
Agizi ni nini hizi?
Hata
hebu sikia huyu venye anasema.
Agizi ni nini hizi?
ndio hii.
We. Aje.
Namwambia you're not picking my calls. Ndio hii.
Aha.
Usiona hii message yote.
Yeah, nimeiona.
Huyu akamwambia aje, unfortunately niko hosi and I cannot speak right now.
Aha. Aha.
Babe, let me call you later. Akamwandikia which hospital nikuje. Haya, akamwandikia akamwambia aje, no, don't worry. I'm good and well, nikitoka nitakucall. Akamwandikia akamwambia aje, I'm feeling things are not right.
Aha.
So huyu ni nani?
We. Huyu anaongea?
Na ni namba, haijaseviwa jina.
Ah.
Anaongea aje?
Namba.
Ah ah. Ati anaongea nini?
Ah, Bella anaongea aje huyu?
Nani huyu?
Si ati anaongea, usimwekele.
Ni message nasoma.
Hapana,
Ah
Hebu nipae DC
hata mimi
ah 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 ah.
kwanza tuweke kitu inaitwa anti-delete code.
simuelewi. Ah?
Eh? Anti-delete code.
Wewe ameweza kuleta nini hapa?
Ah, yeah.
Niweke ADC. Niweke anti-delete. Anti-delete.
Okay.
Ni nini, nani huyo mwenye anakuuliza mbona you are not
We.
Hiyo ni nini?
picking his calls?
Tangu lini?
Tangu lini na si ndio hii message? Hiyo namba hata
Hizo miaka yote tumekaa na wewe, miaka 7 kwa ndoa.
mimi hata sijaishika simu yako.
Ushanisikia? Ha? Ushanisikia?
Hizo ni nini nasikia?
Ameweza kuleta nini?
Ah, hapana.
Wacha hizo message zirudishwe zenye umedelete.
Ha? Hapana, mimi hata siwezi kukubali kitu kama hiyo.
Ah, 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 ah. Ati ukubali?
Ya? Sasa nitakubali aje? Sasa unaweza muamini. Unaweza muamini wewe badala uniamini.
He.
Tumekaa na wewe miaka 7, eh?
Hiyo simu ameshika tu saa hii.
Tukazaa watoto wawili na wewe.
Simu ameshika saa hii, usijaribu kuruka, unaruka nini?
Sikatai simu ameshika, ameshika simu. Like unaweza muamini huyu?
Si hata aniamini,
Mimi si
Eh?
ataamini simu yako.
Hapana, usikuja kuniharibia ndoa yangu.
ay, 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 ay.
Hapana.
Mimi nimesoma tu kenye kwa simu, sio umeona?
Hata kama umesoma miaka 7 tangu tukae na wewe, nishaenda nje.
Eh, ni kweli.
Ushaisikia kama we?
Hai, hai. Sijaisikia.
Alafu unasikiza huyu?
Hai.
Eh?
Hapana. He, he, he.
Hata mimi hata Hapana.
Agi.
Mimi hata siwezi kubali.
Agi. Nikulele, nikulelee watoto.
Sikatai. Hata kutuweka Kama ni kula tunakulanga.
Nikufungulie kazi.
Sikatai.
Huo ni nani mnaambia na mwende kwa hospitali?
Sasa ameanza kuleta anataka sasa ndoa yetu iharibike.
Hapana, wacha. Ndugu yangu.
Hapana, hata mimi siwezi kubali.
Umenisaidia sana.
Aje sasa.
Wacha hii message.
Aje.
Wacha hii message.
Aje.
Wacha message zikuje.
Hapana. Mimi hata siwezi kubali mambo ya message.
Wacha message. Ati?
Mambo ya simu.
He, leo ndo inaisha.
Hujanipata.
Leo Ya.
Aje sasa, aje.
Ndugu yangu.
Ngoja.
Hapana. Sasa ningoje mimi
Si uko read, eh?
Kuja hapa.
Ndio hii.
aje
Wacha kutoroka, kuja hapa.
Mimi sitoroki hata.
Haya.
Haya, simama hapa.
Unaona hapa hivi yenye namwandikia? Haya, huu ni message uliandikiwa. Acha kidogo kidogo.
Hapana.
Love. Why am I feeling everything haiko vile tulikuwa sawa? You know nilijitolea vizuri just because you have my son. At least nikufungulie biashara na pesa kidogo nilikuwa nayo. I gave you 250,000 from my businesses. Huyu akamwandikia akamwambia I appreciate but why you not say, mbona unasema things are not the same? Akamwandikia akamwambia aje, I'm feeling like you have a man. Huyu akamwandikia aje, over my dead body. Nilikwambia the only person I can trust with my body ni wewe pekee. Haya, huyu akaenda akamwambia aje, the last time we were at bed, wacha nisisome hii jina imeandikwa.
Mungu wangu.
Wewe nilikwambia vizuri, I'm not feeling that same kuchi ikiwa the same. Ha? Huyu akamwandikia aje, is because nilikuwa nimewet sana. Najua unasema nimepanuka. Akamwambia of course. Akamwandikia hapa akamwambia aje, and then why you not never picking calls at night?
Chantel.
The last time I met with my son, angalia hapa hivi.
Oh, mimi sikatai Abel.
The last time I met with my son, aliniambia vizuri there is a man mwenye anaitwa Mandevu mwenye mnaishi na yeye. Haya, akafu akaniambia you forced him kumuita dad. Haya, hapa akaendelea akamwambia aje, okay, tell me the truth. Do you really love me ama niko hapa tu peke yangu? Huyu akamwandikia aje, huyu ndiye alimwandikia,
Huh?
can we be having sex if I don't love you? Hey.
He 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 he.
Okay, is this
Huwezi sikiza huyu.
Ah, kuja.
Ni kusema nini?
sielewi hii case, is this baby
Ati unasema nini?
Hapana, hapana.
daddy?
Mimi hata sasa unamsikiza.
Ati unasema nini?
Unaweza muamini?
Ati mimi acha wewe, wacha.
Unaweza muamini huyu? Kwa nini wamekuja kuniharibia ndoa yangu wewe? Hapana, hapana.
Sasa mimi nimefanya nini?
Amekuja, hapana.
Unamguzia nini?
Anakuja kuniharibia ndoa yetu.
Unamguzia nini? Ati nini?
Kwa nini?
Unamguzia nini? Hebu mwache,
Watoto wende, toka. Toka wende tasia wewe. Aje aje.
amenisaidia alafu unataka kumpiga?
Toka wende. Mbona unataka kuniharibia maisha yangu wewe?
Ngoja. Ati nini?
Anataka ndoa yetu iharibike.
Ati nini? Ati nini wewe?
Anataka ndoa yetu iharibike.
Wagoja.
Unaweza msikiza huyu?
Nikulelea watoto.
Sikatai. Sasa unakuja kusikiza huyu?
Nikulelea watoto. Nikufungulia hadi saloon. Eh?
Hapana, mimi hata siwezi kubali hiyo.
Ati hapana, fanya aje?
Siwezi kubali. Aje sasa?
Unaona kenye nimeamua.
Mimi watoto wangu.
Kumbe hata huo mtoto si wangu.
Aje sasa? Tumekaa na miaka ngapi?
Si ndio hiyo tax naona?
Si tumezaa na wewe? Hapana.
Hiyo lazima.
Huyu huwezi msikiza.
Ati nini?
Hebu toka mbele atoke mbele yangu hata aende.
Ogoja. Ati anatoka nini? Anatoka nini? Anatoka nenda wapi? Ati anatoka nenda wapi?
Kwenda unaniharibia, unaniharibia ndoa.
Anatoka nenda wapi?
Unaniharibia ndoa kwenda aende, aende, aende.
Anatoka nenda wapi? Fanya aje? Hebu enda kwenyu.
Wapi sasa?
Uende.
Wapi?
Unaona huo mtoto?
Wapi?
Unaona huo?
Sasa niende wapi?
Aya.
Wapi?
Hebu enda.
Aje sasa?
Wewe.
Kuna hebu kuja.
Ati nini?
Sasa niende wapi?
Acha kunishika, unanishikia nini?
Niende wapi sasa? Niende wapi?
Wewe. Enda.
Niende wapi?
Nimesema unaona huo mtoto, pelekea kwa baba yake.
Sasa unaweza niacha wewe? Mgani?
Huyo mwenye anakutext, achana na mimi.
Mgani? Sina, hapana. Mimi mtoto wangu hawezi kaa bila baba.
Ndako guy, ushaona nikiwa nimekasirika?
Hawezi.
Unataka kuniona?
Huyo hawezi kuharibia. Huyo hawezi kuharibia ndoa yetu.
Unataka kuniona nikiwa nimekasirika?
Hapana, hapana.
Hebu enda na uishi maisha yako hivyo.
Usiende, abe, usiende mahali. Hapana, usiende.
Mimi achana na mimi.
Usiende, usiende.
Enda uishi na unaona huo mwanaume?
Huwezi msikiza. Hapana.
Unaona huo mwanaume amekuzalisha huo mtoto?
Wala sasa unasikiza maneno.
Ni ai.
Mbona unamsikiza unaweza niamini wewe?
Nini?
Mbona huwezi niamini?
Nini?
Unaenda wapi?
Eh?
Unaenda?
Wachana na mimi.
Unaenda wapi?
Enda kwenyu.
Unaenda?
Eh?
Nipe kwanza mic yangu.
Anaenda wapi huyu?
Wewe. Hey, shika simu yako. But mbona umdanganye mtoto ni wake surely?
Ona, ndugu yangu,
Aje sasa, aje.
Huh?
shukran kwa kunisaidia.
Hai.
Mungu akubariki.
Sikiza huyu.
Nini?
Huyu simsikize.
Wewe unamshikia nini?
Eish.
Jaribu. Jaribu.
Sasa nataka kwenda wapi?
Jaribu. Hebu enda kwenyu.
Aje sasa.
Ni wewe.
Wa?
Nini? Ati naku wewe. Unataka nikuue?
We.
Enda uchukue vitu zako.
Wewe. Hey. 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 Hey, hey. Hii drama acha tujiangalilie.
Ui. Oi. Uwe. Hey. Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more update on forex markets.